Karibu sana mpendwa unayetazama hapa nyumbani kwenye TV yako. Mungu akubariki sana, akutende mema. Majina yangu naitwa Mchungaji Ratori wa Shalom Miracle Church hapa Bungoma. Furaha yangu ni kukaribisha katika kipindi cha ibada ya leo, kwa sababu ninajua Mungu anaenda kukubariki sana. Hebu tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya saa hili ambalo unaenda kunena na mtazamaji wetu popote alipo, kwa utukufu wa jina lako. Nimekamata roho zote kinyume na ibada hii na kinyume na wapendwa wanaotazama vipindi hivi. Naharibu roho za namna hiyo katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ninaatisha uwepo wako katika ibada hii na wingu la upenyo tangia mwanzo wa vipindi hivi mpaka mwisho, katika jina takatifu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Karibu sana mtazamaji, kama vile nimesema mwanzo, majina yangu naitwa Mchungaji Ratori wa Shalom Miracle Church hapa Bungoma. Nataka nianze somo leo kuhusu effects of evil foundation, madhara ya misingi mibaya. Kuna watu ambao maisha yao yamekuwa yameathirika sana kwa sababu misingi iliyowekwa na watu waliokuwa kabla yao ni mibaya. Zaliwa katika familia ambayo watu hawakujua Mungu, watu hawakutoa sadaka zao kwa Mungu wa kweli, walifanya vitu ambavyo vinatisha, na leo hii maisha yako yamebebwa na misingi ambayo sio ya kiungu. Unaweza kuwa ni binti, umetaka kuolewa siku nyingi sana, lakini misingi ya familia yenyu haiwezi kubeba ndoa. Unaweza kuwa ni mtu unafanya kazi, umetaka kununua gari, umetaka kujenga, lakini msingi uliowekwa hauwezi kubeba gari. Kwa nini watu wamenunua gari zikawaua? Ni kwa sababu it's the foundation that determines what the building will carry. It's the foundation that determines what the building will carry. Kuna watu ambao wakianza kufanikiwa tu, kuna tutabia tunawaingia na wana mess na baraka zao. Unaweza kufikiria wakati mwingine ni mapepo, wakati mwingine ukafikiria ni nguvu za giza, lakini watu wengi wanabwagwa sana na misingi ya familia yao. Nisikize mtu wa Mungu, ukianza kubarikiwa katika maisha yako, angalianga kwanza nature ya boma lenyu kabla hujaanza kubrag. Ukianza kufanikiwa katika maisha yako kwa viwango vyovyote, angalianga sana nature ya kwenye umetoka. Mtazamaji wangu, ninaongea na wewe asubuhi ya leo. Ukiona Mungu ameanza kukuneemesha kifedha, kindoa, kiuchumi na kwa viwango vyovyote, angalianga sana umetoka wapi. Maana kama unazaliwa katika familia ambayo haina chochote na Mungu anaanza kukusaidia, ni jambo la muhimu sana kwanza kujijengea misingi mwenyewe ambayo inaweza kubeba gari, inaweza kubeba mali. Maana watu waliokuwepo kabla yako hawakuwa na mawazo, wakaweka misingi ya vitu vya namna hiyo. Kuna watu wamenunua the first car, hakufika nayo kwao. Kuna watu walijenga nyumba mjini, nyumba nzuri, hakuenda kwa. Wengine wamejenga vijijini, hakuingiza ile nyumba. Misingi. Maandiko inasema ni kwenye kitabu cha Isaya 14 mstari wa 21. Naomba nisome nayo asubuhi ya leo mtazamaji wangu. Naongea habari za misingi. Kuna vitu ambavyo huwezi kubeba kwa sababu misingi iliyowekwa ni midogo. Hakuna mtu aliona degree katika jamii yenu. Hakuna mtu aliona masters katika familia yenu. Hakuna mtu aliona doctorate katika jamii yenu. Hakuna mtu aliona mafanikio katika maisha yako. Na ndio maana mtu akianza kufanikiwa katika familia ambayo haina mafanikio, adui wa kwanza ni watu wa familia yake. Mtu akianza kuinuka katika jamii ambayo haina mafanikio, adui wa kwanza usiwatafute kuzimu, wako kwa jamii yako. Maana misingi ya kwenyu haikuruhusu viwango ambavyo unaenda. Maandiko yanasema ni kama ni kweli, fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake. Isaya 14 mstari wa 21. Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao. Fanyeni machinjo tayari kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije wakainuka na kuitamalaki nchi na kujaza mji uso wa ulimwengu. Nami nitainuka nishindane nao. Asema Bwana wa majeshi.
Na katika Babeli nitang'oa jina la mabaki, nitang'oa jina la mabaki, mwana na mjukuu, asema Bwana. Kuna mambo mazito sana hapa ambayo Biblia inazungumzia katika maisha yako na maisha yangu. Sote tumezaliwa katika jamii ambayo ilikuwa na miungu, ilikuwa na misingi fulani, ilikuwa na direction fulani ya ibada zao. Na katika kukua kwetu Bwana ameenda kutusaidia. Lakini kuna vitu ambavyo watu wengi hawakwenda wakaangalia kwamba hii shida katika familia yetu iliingilia wapi. Maana huwezi kuweka vyumba juu ya mjengo zaidi ya msingi. Huwezi kupatia nyumba vyumba ama rooms zaidi ya size ya msingi. Shida iliyoingia katika jamii ni kwamba mtu hawezi kuolewa. Iliingilia wapi? Hicho chumba aliyeweka ni nani? Shida kwamba watu wanakufa hawana chochote katika jamii yenu. Hicho chumba aliyeweka ni nani? Na ndio maana nimekuambia kwamba mtu akianza kuinuka, angalia sana, angalia sana. Bwana akianza kukusaidia, angalia sana, angalia sana. Work on your foundation. Ufanye vitu ambavyo vinaweza kubeba baraka zako. Maana kama baba hana, babu hana, nyanya hakukuwa nacho, hakuna misingi ya utajiri wako katika familia yenu. Haleluya, mtu wa Mungu. Tarudia tena. Verse number 21. Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao. Angalia hii. Umezaliwa kwenye familia gani inaozika sana? Hakuna mtu anafika miaka 50. Watu wengi wanakata miaka at the age of 50. Na kama watafika 50, watafika wakiwa na kila aina ya magonjwa. Vikao vya magonjwa vinakaa kwao. Sukari, pressure, kansa na kila aina magonjwa ambayo haijawahi kuwa na misingi katika damu yenu. Mtu akianza kuinuka tu, kuna tabia inamuingianga tu ya kuanza kuoa wanawake. Polygamy. Akifika viwango tu ambavyo anaweza kustarehe, awe na utulivu na mali yake, roho inamuingia, anatoka katika ndoa yake. Misingi. Mtu wa Mungu, nataka unifuatilie leo sana kwa sababu somo hili ni nzito. Kuna watu ambao hata wamekuwa wahubiri, wametumia Biblia, lakini misingi ya kwao, kwa sababu hawakuibomoa, kwa sababu hawakuiondoa, imebwaga mpaka huduma zao, imebwaga mpaka ministry zao. Foundation. Aha. Maandiko yanasema fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake, kwa watoto wake, kwa sababu ya uovu wa baba zao. Wasije wakainuka na kuitamalaki nchi na kuujaza mji uso wa ulimwengu. Angalia nini anasema hapa. Kwamba number 1, misingi inazuia nini? Wasije wakainuka, inazuia kuinuka kwa mtu. Wasije wakainuka. Number 2, wasije wakatamalaki nchi. Number 3, wasije wakajaa mji. Kuna familia zimepunguziwa uzao, watoto wawili, mtoto mmoja. Hata uende kwa daktari, misingi imekataa, hakuna mtu kufikisha watoto watatu. Misingi imekataa, hakuna mtoto wa kike anazaliwa katika ile familia. Misingi imekataa, hata ukiinuka kiwango fulani, ukifika hiyo misingi inakataa, huwezi vuka. Nisikize mtu wa Mungu. It is the foundation that determines the height of the building. It's the foundation that determines the height of the building. You can go to school, you can acquire a degree, you can get a good job, but your well-being is determined by the foundation, either spiritual or the physical foundation in your life. Utaenda umbali gani? Utainuka kiwango gani? Kuna mtu alisoma siku ya graduation yake akagraduate kabisa. Wakitoka graduation kwenda kwao washerekee degree yake, hawakufika. Unapelekea nani degree yako nyumbani? Unapelekea nani degree nyumbani? Na zile kaburi ziko nyumbani zote, hakuna moja ilienda ikiwa na degree. Hakuna mtu alizikwa pale akiwa hata na diploma. Ninaongea na mtu leo ambaye Wewe ni job seeker, umetafuta kazi mpaka viatu zako zote zimeisha. Umeishi kwa relative zako wote Nairobi, wote, mpaka kila mtu anakukataa, hujapata kazi, lakini wewe ni msomi. Unataka kuinuka wapi? Na misingi ya kwenyu haikujengewa utajiri. Ninaongea na mtu katika ibada hii asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hebu nisome fungu moja kisha nitaanza kupeana mifano kama utaniruhusu. Ezekiel 16. Ezekiel 16 mstari wa 44. Tuone habari za misingi mibaya. Ezekieli 16. Mtazamaji wangu, naongea kuhusu effects of evil foundation. 44. Biblia inasema hivi, mtazamaji wangu. 44. Tazama, kila mtu atumiaye mithali hii, atatumia mithali hii kinyume chako. Akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Wewe u binti ya mama yako amchukiaye mume wake na watoto wake, nawe umbu ama wewe dada la madada ama maumbu yako waliochukia waume zao na watoto zao. Mama yako alikuwa Mhiti, mama alikuwa wa kabila ya Kihiti, na baba yako Mwamoni. Na umbu yako mkubwa ni Msamaria, akaaye mkono wako wa kushoto, yeye ni binti na binti zake, na umbu lako mdogo akaaye mkono wako wa kuume ni Sodoma na binti zake. Mstari wa 47. Lakini hukuenda katika njia zao, hukuenda katika njia zao, wala hukutenda sawasawa na machukizo yao. Lakini kana kwamba hilo ni jambo ndogo dogo sana, ulikuwa umeharibika kuliko wao katika njia zako zote. Angalia, hukuenda katika njia zao. Binti ya mama aliyechukia mume wake na watoto wake. Haleluya. Na umbu la mkubwa, sorry, verse number 44. Tazama, kila mtu atatumia mithali hii kinyume chako, akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Mama mgani? 44, 45 anasema kama vile mama alivyochukia mume wake na madada na watoto wake, hivyo ndivyo ulivyo. Maandiko inasema ijapokuwa hukutembea katika njia zao, oh my God, verse 14, lakini hukuenda katika njia zao wala hukutenda sawasawa na machukizo yao, lakini kama kwamba hilo ni jambo ndogo sana, ulikuwa umeharibika kuliko wao katika njia zako zote. Mtazamaji wangu, ninaongea na wewe asubuhi ya leo. Kuna watu wamekwama. Kuna watu wametembea Mombasa, kuna watu wametembea Nairobi, kuna watu wametembea Nakuru, kuna watu wametembea Eldoret. Mpaka watu waliokuwa wazuri kwako wamekuchukia ukitafuta kazi. Misingi. Ndio maana katika maisha yako, wale ambao Mungu amewasaidia uko vizuri, mambo unayoyafanya leo angalia sana, kwa sababu yana matokeo ya maisha ya kesho. Mambo tunayoyafanya leo yana matokeo makubwa kwa maisha yetu ya kesho na hata vizazi ambavyo vinakuja. Kuna watu wanaumia, kuna watu wanaumia mpaka unakaa peke yako unauliza, mimi nilimkosea Mungu nini? Una masomo ya kutosha, umefanya digrii yako ya kwanza, ya pili, tena wewe ni mtu wa first class honor. Lakini wakati unatoka masomo ukienda kila mahali wanasema umeoverqualify, wanasema hawezi kukupatia mshahara wa kiwango hiyo, maana umesoma sana na nchi inatafuta wasomi sana. Misingi, mtu wa Mungu, foundation, foundation. Wale ambao mko kanisani umeokoka, kile unafanyanga katika kanisa leo, kile unafanya katika huduma yako leo, ama katika huduma ya mtu leo, kina matokeo ya kesho yako. Unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kuwa mchungaji mdogo, unaweza kuwa intercessor, lakini unafanya vitu na mzaha mzaha. Kuna siku zinakuja katika maisha yako, yale mambo uliyokuwa unafanya yanaenda yakianza kuzalisha matokeo katika maisha ya vizazi ambavyo vitakuja baada yako. Foundation determines the strength of the building.
Wasomi wa mijengo wanasema gharama ya msingi huwa kubwa kuliko hata mjengo. Gharama ya msingi huwa kubwa mno hata kuliko mjengo wenyewe. Ndio maana wale watu walio wa zamani waliokuwa wa mababu zetu na mababa wa imani waliokuwepo kabla yetu, hata mtoto alipopewa jina walitoa sadaka. Hata wakati mtoto alienda kutahiri walitoa sadaka, wakampeleka kanisani akaombewa. Ndio maana mababa na mababu zetu wa imani katika Biblia, siku zao wangejenga nyumba, wangeita mhubiri akuja aiweke wakfu. Wangenunua shamba, wangeita mtu wa Mungu aizinike katika neno la Mungu. Kwa nini? Misingi. Kuna mabomu, kuna maeneo unaweza kununua shamba, hutakaa hata wiki moja, hutakaa hata mwezi mmoja. Kwa nini? Misingi ya maeneo hayo ni ya kichawi na kiganga. Haleluya, mtu wa Mungu. Misingi ina determine the strength of the building. Number 2, foundation determine the shape of the building. Life yako, shape yake ni aina ya msingi wa kwenyu. Shape ya life yako, style ya ndoa yako, maisha ya watoto wako, design ya maisha the shaping of your life today is an evidence of the foundation ambayo imekubeba. Ndio maana nimekuambia Mungu anapoanza kukusaidia utapata maisha yako yakianza kuwa mazuri tofauti na watu wa jamii yenu. Hao ndio wanakuanga wa kwanza kuwa na matatizo. Wanaanza kuwa na matatizo na vitu ambavyo vinafanyika katika maisha yako kwa sababu ni tofauti na you are different from them. Kuna ubaya gani ukinunua gari? Kuna ubaya gani ukijenga boma? Kuna ubaya gani ukinunua gari ya 3 na ya 5? Kwa nini watu wanaumwa? Na kila mtu katika maisha yake leo ungemuuliza atakwambia kama ana gari atakwambia ana maono ya gari. Hakuna mtu anaweza kataa gari, hakuna mtu anaweza kataa nyumba, hakuna mtu anaweza kataa kubarikiwa, hakuna mtu anaweza kataa hata kupewa ndege. Lakini kwa nini watu wanachukia vitu vizuri? Chuki hiyo haizalishwi tu na spirit, inazaliwa na msingi. Yani it is too big that the foundation of the family will collapse. Your vision is too big that the foundation of the family cannot carry it. Maono ulionayo ni makubwa, vitu ambavyo unaongea ni vikubwa, misingi iliyowekwa na waliokuwepo kabla yako ni ndogo mno. Ndio maana nawaambia watu, ukiwa baba katika eneo lolote, make sure una stretch tent yako. Wenda usijue watoto wako watakuwa nani, wenda usijue wajukuu wako watakuwa nani, wenda usijue vitukuu wako watakuwa wa viwango gani. Misingi, misingi, misingi imekula ndoa, misingi imekula biashara za watu, misingi imekula hata huduma za watu. Number 2, foundations determine the shape of the building. Number 3, foundations determine the longevity of the building. Unaweza pata mjengo kwa mji umecrack all over, mpaka unakaa umeinama, lakini haubomoki, maana foundation iko intact. It is the foundation that determines the longevity of the building. Kuna watu wanapatanga kazi nzuri tu, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, unasikia naambiwa we are sorry, hatuwezi kuendelea kukupea kazi. Foundation. Kuna watu wakaangi na pesa kwa mfuko hata miezi miwili, akipata pesa tu kuna roho inaingia tu inakula zile pesa, na zikishaisha anakuwa sober. Misingi. Ninaongea na mtu leo, umeolewa katika jamii ambayo ni polygamy, mume wako ana mke mmoja na ni wewe. Kama hiyo familia ina misingi ya polygamy, you have to do something about your marriage. You have to do something in the spiritual about your marriage. Maana misingi iliyowekwa, masaa yakifika tu, hiyo misingi itakuja kuongea. Hallelujah, mtu wa Mungu. This may involve the things you do or you are during your early age. Misingi pia inaweza kuwa ni mambo ambayo ulifanya katika ukiwa mdogo, katika ujana wako. Kuna watu ambao wanacheza na life yao. Katika ujana tu ukatoa mimba, katika ujana tu ukapia msichana mimba, ukamshawishi aitoe. Katika ujana wako kuna vitu umefanya, wale mko college, university, marafiki wenzako walikutuma kufanya, mlienda kufanya mambo ambayo sio ya kiungu. Kuna miaka inakujanga yale mambo yanaanza kufanya kazi katika maisha ya mtu. Nothing can follow you. Nothing can follow you in life kama huna connection nayo. Hakuna kitu kitakufuata katika maisha kama hakina connection na wewe. Hakuna hali itakufuata in life if that thing doesn't have any connection with you. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kuna mambo yanakufuatafuata maana kuna connection na wewe. Kuna vitu vinakuandama katika maisha yako maana vina connection na wewe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Foundation is a platform upon which your life is laid. Foundation is a platform upon which your life is laid. Look at this carefully. Be careful with what you do. It is the basis of your life. Foundation is the basis of your life. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. This is the bedrock upon which life is built. Foundation is a bedrock upon which life is built. Maisha yangu kuna mahali nimesimama. Kuna vitu ambavyo vimebeba life yangu. Haleluya, mtu wa Mungu. Ndio maana utakuta maisha yangu ni tofauti na mtu mwingine. Misingi ndiyo bedrock ya maisha yako. Kama leo nimeokoka, nikihubiri nitahubiri sana, nikiomba nitaomba sana, nikitoa nitatoa sana, nikimtumikia Mungu nitamtumikia Mungu sana, maana ninaweza kuona kama kile ninafanya kinanifaidi, lakini kuna siku kitafaidi watoto wangu na watoto wa watoto wangu. Your foundation is your roots. And listen me carefully, children of God. Mizizi huwa haionekani hata kwa mti, lakini ndio ina feed the tree. The roots ambazo zina feed the tree. Kazi yake ni kuvuta nutrients kutoka kwa mchanga na kupatia mti, na wewe utaona matawi. So the quality of the roots is the quality of the plant. The quality of the roots is the quality of the plant. Ni mizizi ina determine strength ya mti. Kama kuna upepo, ni mizizi inashikanga mti usiangushwe na upepo. I'm talking about foundation, mtu wa Mungu. Umezaliwa katika jamii gani? Ni misingi gani iliwekwa na watu waliokuwa kabla yako? Naongea na mtu leo ambaye una maswali katika spirit yako. Unafanya vitu na havisongi. Umejaribu hata kuoa imeshindikana kabisa. Unashindwa. Ni nani alikamata ndoa yangu? Nani alikamata maisha yangu? Nani alikamata mafanikio yangu? Mtu wa Mungu, you cannot go beyond the ability of what your foundation can carry. Ni misingi inaamua uzito wa ile nyumba. Haleluya, mtu wa Mungu. It is the beginning of your strength. Foundation, hapo ndio source ya nguvu zako. Source of foundation. Kuna maombi watu wanaitwa kanisani wanaenda kuomba, wewe unaepuka, usijue unajiwekea besi yako. Kuna vitu watu wanaambiwa kufanya katika kanisa, wewe unaepuka, usijue ndio besi yako. Kuna watu ambao wameokoka leo, lakini katika jamii yao hakuna babu yao hata mmoja aliwahi kwenda kanisani. Hakuna hata nyanya yao aliwahi kwenda kanisani. Kuanzia kwa babu mpaka kwenda kule mbele, watu walizikwa na dini za kienyeji. Misingi walioweka huwezi kuingoa kwa maombi ya siku moja, huwezi kuingoa na maombi ya 3 minutes, huwezi kuingoa na sadaka ambayo utatoa ya shilingi 100 ama 50 yako. Lazima uwe mtu ambaye umegundua kwamba shida iliyo kwetu ilikujaje, nani alichimba msingi huu, nani alijenga mjengo huu, na uambie Bwana, sitateseka kwa sababu babu yangu aliteseka, sitapitia taabu kwa sababu mama yangu alikufa hana chochote, sitakopa kopa maana walionitangulia waliishi maisha ya mikopo. Msingi ni kitu cha maana sana katika maisha ya mtazamaji wangu unanisikiliza. It is your origin. Foundation is your origin. Foundations are invisible but exist. You cannot see the foundation of all of us, but the foundation are real. Sikiza jambo hili, mtu wa Mungu. Foundation are very expensive. Kuna watu ambao wanaweza kwenda kanisani miaka mingi sana, lakini usipoenda kwa misingi. Biblia inasema Gideoni alikuwa anavuna ngano na anajificha. Anavuna ngano na anajificha. Siku moja malaika akatokea akamwambia, shujaa. Gideoni akasema, mimi si shujaa. Mbona unaniita hivyo? Akamwambia, wewe ni shujaa. Gideoni akamuuliza, yako wapi matendo ya baba zetu ambao walitutajia kuhusu huyu Mungu? Huyu Mungu aliwaokoa, huyu Mungu aliwafanyia makubwa, mbona hatuyaoni? Yule malaika akamwambia Gideoni, kwa nyumba ya baba yako kuna madhabahu ya madhabahu ya Ashera. Enda ubomoe. Watu waliotangulia kabla yake walijiwekea mazimiko na mazindiko ya madhabahu ya Ashera. Walijiwekea madhabahu na mazindiko ya miungu wengine. Akazaliwa pale, lakini Mungu ana kazi na wewe. Kumbe inaweza kuleta delay. Kumbe foundation inaweza kudelay maisha yako. Inaweza kukamata destiny yako. Inaweza kuzuia wewe kurealize vitu vikubwa. Maana it is the foundation that determines what you carry in life. Kama misingi ya kwenyu ni midogo ama misingi yako ni midogo, itabwagwa na baraka zako. Mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, nataka nifanye ombi, maana leo nimefanya utangulizi. Unasema, mtu wa Mungu, nimeangalia angalia katika jamii yetu, kuna vitu ambavyo havifanyiki katika maisha yetu, na mtu akifikia hiyo kiwango inamuua. Mtu akiinuka anakufa, mtu akinunua gari anakufa, mtu akisoma shida inatokea, anaenda vile, anaharibikiwa. Misingi inaweza kuathiri the far you will go. Nataka niombe na wewe. Unasema, mtu wa Mungu, inawezekana kweli ni misingi imeathiri kuinuka kwangu. Nimesema it's the foundation that determines the height of the building, the shape of the building, and the strength of the building, and the longevity of the building. Kama misingi ni hafifu, hata ukijenga ghorofa 5, misingi itaikataa, hiyo nyumba itaanguka kwa jirani. Ni misingi gani iliwekwa kwenyu? Ni misingi gani baba yako alikuachia? Ni misingi gani watu wa kwenyu walijenga? Leo kwa dakika moja nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninabomoa kila misingi ya mabaya katika maisha ya mtazamaji wangu. Misingi ya kutoolewa, misingi ya kutooa, misingi ya vifo vya mapema, misingi ya umaskini, misingi ya mateso, naibomoa, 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 naibomoa katika jina la Yesu. Naachilia ufanikiwe, naachilia ubarikiwe. In Jesus name. Amen. Nitakuwa naendelea wiki ijayo na somo hili, Effects of Evil Foundation. Endelea kunifuatilia na kuna mambo ambayo unaenda kupata. Nitakuwa naguzia kuhusu anchors, vitu ambavyo vinafanya hiyo misingi inakuwa strong. Anchors of Evil Foundation. Ni nini ambacho kinatiaga nguvu ile misingi? Wiki ijayo nitakuwa naendelea na sehemu ya pili. Naomba usiondoke pale. Kama unaandika, andika, ili kwamba vitu vingine utaenda kufuatilia. Nani aliingiza shida hii kwetu? Nani aliingiza hii kwetu? Kwa nini mtu akianza kufanikiwa kwetu, watu wa kwenyu wanakuwa na matatizo? Misingi mibaya. Kuja okoka, unasema mtu wa Mungu, naomba usifunge ibada hujaniombea kuokoka. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupenda. Samehe dhambi na makosa, ondoa jina lako kwa kitabu cha mauti, liandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimeokoka. Amen. Karibu katika ibada zetu. Kama unatoka maeneo ya Bungoma, kama unatoka mbali na Bungoma, unaweza kujiunga na kanisa ya Shalom Miracle Church iliyo karibu na wewe. Mungu akubariki na akutende mema mpaka tutakapoonana tena masaa wakati kama huko kwenye vipindi vyetu. Shalom and God bless you.